Kuwasili salama katika viunga vya Johannesburg, South Africa, timu ya Simba imeanza kujifua kwa nguvu kabisa, ili mradi ya kuwatisha ama kujiweka sawa misuli yao baada ya safari ndefu ya kutoka Dar es Salaam mpaka South Africa, ambao wanaenda kuwakabili Kaizer Chiefs siku ya Jumamosi, ambapo itakuwa ni mkondo wa kwanza wa robo fainali la ligi ya mabingwa Afrika, ambao wanaanza huko Kaizer Chiefs wakiwa wanamkaribisha Simba katika ardhi ya South Africa. Kumbuke kuwa hatua hii mechi ijayo ya tarehe 22 kama siwezi kukosea, watakuja katika uwanja wa Mkapa kukabiliana na kumaliza mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika na kuweza kuwatambua yupi anaenda nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Na ikumbuke kuwa kesho Kaizer Chiefs wanashuka dimbani wakiwakabili Swallows. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi kubwa kwa timu ya Simba kuwasoma wapinzani wao Kaizer Chiefs, ambapo wanavyokabiliana katika ligi ya FADM ya South Africa. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi yao kubwa kabisa kuweza kumtazama mpinzani wao anatumia tactics gani, mbinu gani ambazo anaweza kuzitumia mpaka kuweza kufanikisha au kushinda au kuweza kufanikiwa katika mchezo ambao utakaochezwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo leo hii mazoezi ya usiku huu wameweza kuanza kufanya mazoezi klabu ya Simba, na baadhi ya wachezaji kama unavyoweza kuwaona katika mwenendo wa picha ambazo zinazopita hapo. Kwa hiyo wako salama kama wasemavyo Waswahili. Kwa hiyo tunategemea tu siku ya Jumamosi klabu ya Simba Mungu kuweza kumbariki kuweza kupata ushindi na kuweza kuipeperusha vema bendera ya Tanzania na pia katika Afrika Mashariki pia kuiweka salama, kuipeperusha bendera zote timu ambazo ziko Afrika Mashariki, ambapo yeye ndiye mwakilishi pekee kabisa ambaye anayebaki katika hatua hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo nitakuletea kila ile updates za Simba ambapo wanapoenda wanapoelekea mpaka mwisho wa mchezo wao kati ya Kaizer Chiefs na Simba katika mwendelezo wa matukio yote ambayo Simba watakaweza kuyafanya. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.